Ni siku ya tano ya ziara yake katika mkoa huu wa Tanga. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo amefanya ziara katika wilaya hii ya Lushoto na kusitisha uchimbaji wa madini katika eneo hili la Magamba. Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa kata ya Magamba, mbunge wa jimbo la Lushoto Shabani Shekilindi amesema kuwa endapo madini yataendelea kuchimbwa katika eneo hilo yataleta athari za kimazingira pamoja na kiafya.
Yale maji yote yanaonywewa kuanzia kata ya Lushoto kuendelea kwenda chini huko yanatokea pale. Alafu mazingira kule sio rafiki. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja, aliona mazingira ya Lushoto ni ya kijani, kwa hiyo maji yanarutubisha maeneo yale yanatoka maeneo haya ya huku.
Awali waziri wa madini Doto Biteko amesema kuwa wilaya ya Lushoto ina madini ya aina mbalimbali ikiwemo madini ya gypsum na gemstone.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye wilaya ya Lushoto kuna jumla ya leseni 165 za madini ya aina mbalimbali. Lakini kwenye eneo hili la Magamba kwenye kilima hiki kidogo kuna leseni 22 ambazo zilitolewa na serikali mwaka 2012 na zilianzishwa maombi toka mwaka 2011, 2012 zikatolewa, lakini hawakuweza kuchimba kwa sababu wananchi wenyewe huu mradi waliuona ni adui wa mazingira mkubwa.
Na hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akasitisha uchimbaji wa madini katika eneo hilo.
Pengine serikali imewasikia, tunasitisha pasiwe na jambo lolote hapo linaloendelea kuendelea. Natambua hapo kuna leseni 22 alizozitamka Mheshimiwa Waziri. Leseni hizi za mchimbaji mkubwa na wachimbaji wadogo na wengine mpo, tunasitisha msifanye kitu chochote. Lakini pia hapo taasisi yetu inayojenga barabara zetu nayo ilikuwa inachukua pale pale kuna madini, na wao waache kuja kuchukua hapa, watafute eneo jingine.
Mara baada ya tamko hilo la Waziri Mkuu, wananchi wa kata ya Magamba wameipongeza serikali kwa uamuzi huo.
Kwa hiyo alivyosema hivyo ndio maana tumeshangilia kwa raha zetu. Kwa hiyo tunamwambia Rais asante sana. Mungu atazidi kumbariki.
Kama serikali imezuia kwamba imetuunga mkono serikali pasichimbwe, basi na ulinzi uwepo.
Ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa bado inaendelea katika mkoa huu wa Tanga ambapo kesho atatembelea katika wilaya za Muheza na Pangani. Kutoka hapa katika eneo la Magamba, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.